Kwa mwenyekiti wa chama wa wilaya Ilala, lakini kwa wenye viti wa wilaya zote za Dar es Salaam, kwa sababu wote tuko nao, hawapo tu hapa kuonyesha wote tuko nao. Wenye viti wa kata mko hapa kwa niaba yao na kwa niaba ya kata zenu. Lakini shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Zungu, kwa shukrani hodari sana, mapokeo yake yamekuwa makubwa sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini pia kwa Mheshimiwa Diwani Sultani ambaye kawakilisha madiwani wenzake. Na kama nilivyosema, huu ni mwanzo, lakini naamini kwamba baada utokaji wetu wa leo wengi watajitokeza, wengi wako tayari kusaidia ndugu zao wa Rufiji, ndugu zao wa Muhoro. Lakini ni washukuru pia wenye viti mliohudhuria hapa kwa niaba ya wenzenu, niwashukuru sana, mapenzi yenu makubwa sana. Lakini mshukuru Mina na Hamo Foundation, pia amekuwa mtu wa kujitoa toa sana, na sisi tulimuona kwenye picha, sikujua kusema kweli kupitia Zungu, tulimuona kwenye shughuli nyingi za Zungu na sisi tukavutiwa, na ndio maana tukasema huyu tuwe naye hata kwenye kamati zetu za chama, alafu ni kada mzuri. Lakini nikushukuru sana Obasanjo kwa kutukimbilia, kwa mwenzetu siku zote wewe, kila tukiwa na jambo anatukimbilia. Lakini washukuru wote tena, nirejee kwa kweli, mapenzi ni makubwa. Lakini mwisho kabisa, si kwa umuhimu, nimshukuru mneki wangu, ushirikiano mkubwa sana na mjumbe wetu Abubakar, mwenyekiti wa kamati ya siasa. Mwenyekiti wangu wazazi tulikuwa tuwe naye hapa, lakini jana tulimpa kazi kubwa ya wageni, kwa kweli ameamka kwa taabani, na mimi nikamwambia wewe, sisi tutaendelea, ila siku ya safari nafikiri wote tutakuwa nao. Sasa niwaombe wana Dar es Salaam wote kwa ujumla watambue kwamba waliopatwa na maafa ni ndugu zetu, kivipi Watanzania wenzetu, lakini Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja. Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja. Kwa hiyo matatizo kama haya lazima tukimbiliane, ndio maana tumewakimbilia wenzetu. Na nimshukuru sana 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 Mzee Kinana, makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ile safari ilikuwa yake yeye, lakini kwa mapenzi yake akaniambia, Mtemvu na Mneki twendeni Muhoro, twendeni, na kama mna mjumbe yoyote twendeni naye. Na sisi tukamchukua Abubakar kwa kuona umuhimu wa Abubakar, wepesi wake katika mambo haya, kwa sababu jamani, kutoa ni moyo. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini kutoa si rahisi, mnawajua, inataka moyo. Kwa hiyo tumekwenda, tunamshukuru Mzee Kinana kwa sababu tumejionea wenyewe yale ya kule, tukaona lazima ndugu zetu tuwape heshima hii. Lakini salamu na upendo mkubwa turudishe kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya lile tukio kule, tumesikia serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ya kwanza kuwakimbilia wananchi wa Rufiji, pelekwa mahema, pelekwa dawa, pelekwa vyakula kule, mahindi. Kwa sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na yote tunafanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nirejee kusema kwamba leo ndugu zetu waliotukimbilia, naomba niwataje. Oilcom imetukimbilia, imetuletea milioni 10 na tumezungumza hapa, tumeshakubaliana. Ndugu zetu wa wenye viti tumeona mmechanga karibu milioni 2 na mnaendelea kuchanga. Lakini ndugu yetu Big Bone kupitia Mheshimiwa Zungu, naye katukimbilia ametuletea milioni 5. Lakini ndugu yetu wa City College ambaye mjumbe mzito wa kamati yetu ya siasa, ndugu Abubakar Boka daktari, naye katukimbilia ametuletea milioni 3. Lakini Zungu naye pamoja na yote, kwanza katafuta maji katuni 500 ambazo zitakwenda huko Muhoro, lakini yeye mwenyewe katoa milioni 1 kupitia maji, kupitia kampuni ya Bakhresa. Tumepata maji katuni 500 kupitia kampuni ya Bakhresa, lakini amekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Zungu. Kazi kusema mwenyekiti wenu pamoja na uchache wake, lakini na yeye kachangia milioni 1. Tuna ndugu yetu hapa Obasanjo, naye saa zote tuko naye kwa shida na raha, na yeye amechangia milioni 1. Lakini ndugu yetu Hamo amechangia unga tani 1.
Maharage tani 2 Amu Foundation, huyo Bi Mina. Lakini ndugu yetu Tosh Logistic, yeye mmemsikia hapa anatupa magodoro 100. Amesema atatoa na unga, atatoa na maharage, atatoa na mchele. Lakini idadi hiyo hakusema, lakini idadi ni magodoro 100. Kwa hiyo atakaposema tutatoa taarifa, kila jambo tutatoa taarifa. Na tumekubaliana kwa ujumla, wanaohusika tumeshakubaliana wakaanze kukusanya vifaa. Mungu akipenda, akituwezesha uzima, Jumamosi tufanye safari ya kwanza kwenda Rufiji Muhoro kupeleka watu wetu. Nawashukuru sana, niwashukuru waandishi wa habari mliotukimbilia katika hili. Naomba mtoe taarifa kwa Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote, mwenye chochote tunawakaribisha ofisi ya CCM. Tutakuwa na uratibu hapa, utaratibu ili kuwapeleka.